Na hii leo Rais Mwai Kibaki amewaaga wakazi wa Othaya na kuwapa shukrani zake za dhati kwa miaka 38 ambayo ameshirikiana naye kama mbunge wa Othaya. Kibaki alizuru eneo bunge la Othaya leo hii alikokagua miradi kadhaa ya ustawi baada ya kukutana na viongozi wa eneo hilo. Rais Kibaki alilakiwa na Gichuki Mugambi ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Othaya almaarufu Othaya Development Association. Japo Gichuki alishindwa na Mary Wambui katika kinyang'anyiro cha kutafuta tiketi ya TNA, Gichuki angali mbioni za kutafuta ubunge wa Othaya awamu hii kwa tiketi ya Sabasaba asili. Tunampisha Carol Nderi kwa taarifa ifuatayo.
Katika ziara inayokisiwa kuwa ya kuwaaga wenyeji wa Othaya baada ya kuwahudumia kama mbunge wao kwa miaka 38 tangu mwaka 1974, Rais Mwai Kibaki leo aliwashukuru wanaothaya kwa ushirikiano wao kwa muda huo unaokaribia kutimia miongo minne. Wengi ni wale wamezaliwa na kumpata Kibaki mamlakani, kwani kumekuwa tu na wabunge wawili kabla ya Rais Kibaki, Joseph Mathenge na Kega Muthua.
Ongea na watu wa Othaya, Mheshimiwa Rais.
Katika ratiba ya leo, Rais Kibaki alihudhuria mkutano na viongozi wa Nyeri ulioandaliwa katika ukumbi wa CDF. Mmoja wa waliomlaki rais ni mwenyekiti wa halmashauri ya ustawi wa Othaya ODA Gichuki Mugambi anayewania kiti cha ubunge cha Othaya kwa tikiti ya Sabasaba asili. Mugambi amekuwa kwenye vyombo vya habari kufuatia mzozano baina yake na Mary Wambui, wawili hao walipokuwa waking'ang'ania tikiti ya TNA. Lakini sasa Mugambi ambaye hakukata tamaa baada ya kubwagwa na Wambui amejitosa kwenye kinyang'anyiro hicho tena kwa tikiti ya Sabasaba asili.
Asanteni sana. Wewe utasema kidogo.
Na kuonekana kwake na Rais Kibaki leo huenda kukaashiria uhusiano mwema baina yao wawili. Na japo Kibaki leo hakumpendekeza Gichuki rasmi, alimiminia sifa kwa uongozi wake katika wadhifa wa mwenyekiti wa ODA.
Unajua hawa watu sisi hatuandiki, hatupatii mshahara. Hawa ambao wamepewa kazi hii huko, si anafanya mwenyewe na wenye hakuna mshahara au nini, lakini wamefanya kazi nzuri, na mimi nasema asante sana.
Zote tukazungumza, tukaonelea mahali tunataka usaidizi wako, kwingine tumekwama kidogo, Your Excellency, na ndio tumesema tukuelezee leo mahali unaweza saidia sisi, Your Excellency.
Lakini ili isidaiwe kuwa anampendelea yeyote, rais ameachia wakazi wa Othaya uamuzi,
Wengine tuko tu katika mji Kenya hii, na mimi husikii ninampinga mtu. Mimi kama ninajua sehemu yako wewe hufanyi kazi yoyote na unaregarega tu unakula pombe huko na mambo mengine, si juu yangu kuda kusema juu yako. Hapana. Wale unaotetea wako tayari watasema, si ndio? Basi
huku akikashifu vikali siasa za kupakana tope.
hakuna haja ya kutajataja watu, hakuna, hakuna. Hiyo ni jambo chafu la utoto. Ni kweli, kwani ni ya nini? Si ni ya utoto tu kweli.
Na huku wanaothaya na Wakenya kwa jumla wakijitayarisha kwa kustaafu kwa Kibaki, yeye ana haya ya kusema.
Hapana onea mimi huruma. Hakuna haja, hakuna haja ya kunionea huruma ati kwa sababu niko ati ninahitaji nipumzike. Kwa nipumzike ili nifanye nini? Hapana. Tunahitaji kila mtu afanye kazi kwa sababu wewe unahitaji ufanye kazi. Na basi hiyo ndio tutaendelea nayo.
Siku 22 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, Rais Mwai Kibaki amewaaga wakazi wa Othaya kwa heri na kuwashauri kuwapima viongozi wanaowania kiti cha ubunge cha Othaya kwa kuwaweka kwenye ratili na kuwapima kulingana na matendo yao. Carol Nderi, KTN, katika eneo bunge la Othaya, Kaunti ya Nyeri.